Wakati mwingine wa kuzungumza mengi ya michezo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Tunaitazama KMC na maandalizi yao kuelekea mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kesho kutwa dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 10 jioni. Na kwenda kuzungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, huyu ni Khalid Chukuchuku, atatuelezea namna ambavyo wamejiandaa, maandalizi yanakwendaje kuelekea mchezo huo. Bwana, uko vizuri?
Niko vizuri, mambo vipi?
Safi kabisa, mambo yanakwenda?
Niko vizuri.
Nilipanga nikikutana na wewe, swali la kwanza kukuuliza nilikuwa natamani kujua ile idea ile ya kispika kile baada ya mechi imenoga kweli kweli, nimeona wengi wameipenda. Kwanza imetokea wapi?
Ile idea ilikuwa ni idea ambayo ilinijia siku moja tunatoka, nakumbuka tunatoka wapi? Tulikuwa tunatoka Tabora kwenye mchezo dhidi ya Tabora United. Nikawa tu nimekaa kwenye gari, nikafikiria tutafanya kitu gani cha tofauti ambacho kitakwenda kwenye jamii na kitapokelewa. Ile idea ikanijia. Nikasema hii idea nitaenda kuifanya. Nimeifanya siku ya kwanza, nikaona pap, mwitikio ni mkubwa, nikasema yeah, good idea. Ngoja tuendelee kuifanya. Kwa hiyo tumekuwa tunaifanya kila baada ya mechi na tayari watu wamezoea. Mechi ya KMC ikiisha watu wanasubiria kuona kispika kinakwenda kuongea.
Tumeshawazoea sasa hivi na sisi wenyewe.
Yeah, of course ni kitu ambacho kimekuwa kizuri sana.
Idea nzuri sana, hongera.
Asante sana.
Binafsi nasema hongera wewe muhusika.
Ni hongera kwa club nzima kwa sababu bila kuwa ndani ya club nisingekuwa na hii. Inawezekana hii idea ningekuwa nao nimelala nao ghetto. Lakini nimepata nafasi kwenye club, nimeionyesha kile ambacho mimi nilikuwa nakifikiria nje ya game na so far so good. Kimekuwa kuna mwitikio mzuri.
Na bila shaka hii inawatia moyo mashabiki hata kama mnakuwa kuna michezo mmepoteza ama mmepata sare na kushinda pia.
Yeah, of course, tumekuwa tuna na imekuwa michezo yote sisi tukifungwa tunaongea, tukishinda tunaongea. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho mashabiki wetu tayari wamekizoea. Mechi ikiisha wenyewe wanajua sehemu ya kukaa kwa ajili ya kuongea na wachezaji wao. Hii inawaunganisha, yani ni kitu ambacho tumetengeneza kwa ajili ya kuwaunganisha kati ya wachezaji na mashabiki, kitu ambacho mara nyingi huwa hakitokei kuongea. Kwa hiyo sisi tumetaka kuwaunganisha hawa watu wawili wawe kitu kimoja.
Na hii idea niliona kwenye timu moja ya ligi kuu ya Ujerumani, Werder Bremen, sijui ni timu gani lakini nimeisahau. Hii idea ndo niliona ya kuzungumza, wachezaji wanazungumza na mashabiki baada ya mechi.
Na pia ukienda Belgium, kuna klabu inaitwa Club Brugge, nao wamekuwa na huu utamaduni pia.
Wanazungumza na mashabiki wao.
Yes.
Tuachane na kispika cha baada ya mechi, tuzungumzie mchezo ambao uko mbele yenu dhidi ya Simba. Maandalizi yako vipi kuhakikisha ama kuelekea mchezo huo?
Sio tu mchezo, weka hapo Dar es Salaam Derby.
Dar es Salaam Derby.
Yes, huu ni mchezo ambao unakutanisha vilabu viwili ambavyo vinatokea katika jiji la Dar es Salaam. Maanake hii ni Dar es Salaam Derby. Kutokea hapa makao makuu ya klabu ya KMC kwenda makao makuu ya klabu ya Simba almost ni kama kilomita 4 tu.
Ni hapo tu karibu.
Ni hapo tu. Kwa hiyo unaona udabi unapokuja. Kwa hiyo sisi tunafahamu tunakwenda kwenye huu mchezo mgumu dhidi ya Simba, tena Simba ambayo tayari imejipata.
Wamejipata sasa hivi.
Simba sasa hivi wamejipata. Sasa hivi ukienda kucheza na Simba kidogo lazima uwe na mipango madhubuti.
Sio mwanzoni, sio wale walioanza msimu.
Hawakuanza vizuri lakini sasa hivi tayari wamegain momentum. Tunakwenda kwenye mchezo tukiwa na tahadhari zote, tukifahamu kwamba Simba sasa hivi wanacheza vizuri, lakini sisi pia ni timu ambayo msimu huu tumekuwa tunatoa challenge kwenye ligi. So far so good kwenye msimamo, naona tupo nafasi ya 5 tofauti na mtu ambaye, yaani sisi na mtu wa 4 tofauti yake ni goal difference tu, lakini pointi ziko zinaendana sisi na Singida Fountain Gate. Kwa hiyo ni timu ambayo msimu huu tupo kwa ajili ya kujaribu kuchallenge zile timu ambazo zinashindania ubingwa.
Rekodi binafsi za Simba najua mnazifahamu vizuri. Mnarejea pale katika uwanja wa Chamazi. Kabla ya kutazama kwanza rekodi, hem tuambie kitu gani ambacho kimepelekea mchezo kuhamishwa kutoka Uhuru kwenda Chamazi?
Ziko sababu nyingi, lakini kikubwa ni tulipokea barua kutoka kwa taasisi husika inahusika na kusimamia ligi, kwa maana bodi ya ligi, kwamba mchezo wetu utakuwa Chamazi. Mwanzo ilikuwa tunafikiria labda kucheza nje ya Dar es Salaam, lakini pia tukafikiria kucheza katika dimba letu la Uhuru, lakini taarifa imekuja sisi kucheza Chamazi. Kwa hiyo tumeipokea na tunakwenda kucheza Chamazi.
Chamazi sio pazuri sana kwenu.
Of course. Chamazi sio pazuri sana kwetu. Msimu huu tumecheza michezo miwili pale na kwa bahati mbaya tumeruhusu kwa idadi ya mabao 10 dhidi ya Yanga mabao 5, dhidi ya Azam mabao 5. Tunakwenda tena mchezo mwingine mkubwa dhidi ya Simba. Sasa tumekaa na wachezaji tumewaandaa kisaikolojia wafute kile kitu ambacho kimetokea. Huu ni mchezo mwingine, siku nyingine, tarehe nyingine. Kwa hiyo tunakwenda kupambana na Simba kwenye siku nyingine. Mazingira ni yale yale, lakini tunaamini wachezaji wetu kwa sababu ni wachezaji ambao tayari wamepevuka kiakili, wanakwenda kwenye huu mchezo wakiwa aware kwamba Kila kitu kimeshapita, sasa hivi tunakwenda kwenye mchezo mwingine.
Naamini una vijana wanapokuwa mazoezi na wewe pia unakuwa unawatazama, unazungumza na benchi la ufundi na mchezaji mmoja mmoja. Pengine unaona kitu gani cha tofauti maandalizi ya mchezo huu na michezo ile mingine ambayo mlipoteza miwili pale Chamazi wa Azam pamoja na Yanga?
Kwanza tumetumia muda mwingi sana kuitengeneza timu kiufundi na kiufundi iwe nzuri zaidi. Tulikuwa tunaangalia makosa ambayo tulikuwa tunayafanya kwenye michezo ambayo tulikuwa tunapoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Mwalimu ameshaona tatizo liko wapi, tumefix, tumetengeneza mifumo ambayo inaweza kwenda kutusaidia. Mimi naamini hautakuwa tu mchezo mwepesi, utakuwa ni mchezo wa kuvutia. The way sisi KMC tunavyocheza, mechi zote ambazo tumepoteza, lakini timu pinzani walikuwa wana kill juu ya kile ambacho tuna display ndani ya pitch. Namna ambavyo soka tunatembea, pasi zinapigwa. Ukizitoa hizi timu kubwa, hakuna timu nyingine ambayo inacheza mpira mzuri kwenye ligi kuu msimu huu zaidi ya KMC. Kwa hiyo mashabiki wa mpira wanatakiwa waje kuona mpira mzuri unaopigwa pale Jumamosi, pale Chamazi siku ya Jumamosi.
Tukirejea mara baada ya mchezo wa Azam, mlikwenda kucheza na Singida kule Karatu. Mlifungwa na Azam, lakini mlipokwenda Arusha kule mlibadilika, ni kama vile sio timu ambayo imetoka kufungwa goli 5. Mlikuwa mnazungumza nini na wachezaji wenu, na pengine hii inatupa viashiria gani pia kuelekea mchezo wa Simba?
Ukisoma character ya timu zote kubwa duniani, timu zote kubwa duniani, Barcelona, Real Madrid, haziwezi kupoteza back to back game. Haziwezi back to back.
Kupoteza back to back.
Bayern Munich haiwezi kupoteza mchezo wa kwanza, wa pili, wa tatu mfululizo. Kwa ukiona timu ina hiyo caliber, ujue hiyo timu ni timu kubwa. KMC ni moja ya timu shindani, ndio maana msimu huu hatujapoteza back to back game. Na kitu ambacho unatakiwa ukijue leo, Teddy, KMC hatujapoteza mchezo wote mkoani.
Hamjapoteza mchezo wowote mkoani.
Hatuna mchezo ambao tumepoteza mkoani. Tumekwenda Nyankumbu tumechukua alama 3, tumekwenda Ali Hassan Mwinyi tumepata alama 1, tumekwenda Namungo Ruangwa tumepata alama 1, tumekwenda Kagera, Kagera Sugar kule Kaitaba dhidi ya Kagera tumepata alama 1. Tumekwenda Karatu dhidi ya hii timu ambayo afisa habari wake anajiita afisa habari Handsome Boy. Sasa sijui ndio nini. Tumechukua pointi 1 na yeye anamkaribisha Dar es Salaam pia kwa mara nyingine.
Bila shaka akija Dar es Salaam atakuja kuikuta KMC hapa.
Ana alama zangu 4. Tayari moja nimechukua, bado 3.
Tatu anakuja kustoria hapa Dar es Salaam.
Anakuja kuzitoa hapa Masanza. Mbona liko wazi? Tushaongea na tushakubaliana tangia Karatu.
Kwa hiyo ajipange kisaikolojia.
Hapa anakuja ananipa 3, jumla zinakuwa 4.
Tuambie, tukiachana hayo, wachezaji hali ikoje? Pengine mna majeruhi ambako kuna asilimia kadhaa za kukosekana kwenye mchezo wa kesho kutwa?
Of course kuna baadhi ya wachezaji huenda wakakosa huu mchezo. Wako ambao wako sababu ya kiafya, sababu za kiafya hawatakuwa sehemu ya mchezo. Vincent Aboubakar tunafahamu tangia msimu umeanza hakuweza kupata nafasi na still anauguza jeraha lake, lakini huenda tukamkosa pia Issa Ndala ambaye yuko Tanzania kwa sasa, amekwenda nyumbani kwao Nigeria kwa ajili ya kushughulikia matatizo ya kifamilia. Au ndio wachezaji wawili huenda tukawakosa, lakini wachezaji wote waliosalia wako tayari kwa ajili ya mchezo.
Jeshi liko kamili.
Liko tayari, Aweso Aweso amerejea, Juma Shemvuni amerejea, kwa tuko na full squad now.
Tuzungumze kuhusiana na motisha. Tunafahamu motisha ni sehemu ya vitu ambavyo vipo kwa klabu na wachezaji wanavitarajia kwenye michezo mbalimbali. Ya safari hii ikoje?
Motisha ni kawaida kwenye football. Mnaposhinda watawaliwadi, mkifungwa basi. Yaani kama vile mtoto akifanya vizuri utamreward labda gift, na akifanya vibaya utampa stick. Kwa hiyo sisi tunasubiria kuona huo mchezo utakuwaje. Tukishinda zile motisha ambazo ziko kawaida za ndani ya club, ndani ya mikataba ya wachezaji, basi tutaweza kupata hizo motisha ambazo ziko. Lakini hakuna motisha nyingine tofauti na hizo ambazo ziko ndani ya mkataba.
Kwa hiyo haijaongezeka hata kidogo.
Hapana, sisi taratibu zetu ni zile zile. Tukishinda mchezo wowote, michezo yote sisi tunaipima equal. Yaani mchezo wa Simba, wa Singida, wa Namungo, michezo yote sisi kwetu ni mchezo ya kawaida. Kwa hiyo motisha ni zile zile tu.
Ni ile ile, haiongezeki kutokana na mchezo ambao mnacheza.
Motisha yetu ni ile ile. Michezo yote sisi tunaamini ni iko sawa.
Nimeona kocha wenu Mwalin anawania tuzo za kocha bora wa mwaka wa Somalia. Hem, tueleze hii kidogo.
Of course, moja unapozungumzia makocha best coaches kwenye ukanda wa CECAFA, basi huwezi kuacha jina la Abdulhamid Moalin. Tactical kichwani ameshiba. Unajua kitu ambacho ukijui kwenye practical course kipindi anasomea ukocha, Moalin alikuwa chini ya Maurizio Sarri. Yule kocha ambaye alikuwa yuko Napoli, baadaye akaenda Chelsea. Ndio alikuwa amemsimamia kwenye practical zake. Sasa jiulize huyu mtu hivi, unakumbuka zile soka la nani la Maurizio Sarri? Sarri ball kama ni copy na kupaste, ni kitu ambacho kinafanyika KMC.
Iko nayo Mwalimu.
Yes. Sasa kocha kama huyo unashindaje kumuingiza kwenye kinyang'anyiro cha tuzo?
Bonge moja la kocha.
Tayari ameshachukua tuzo juu ya kocha bora wa mwezi miezi miwili nyuma.
Tumeona pamoja na mchezaji wenu.
Yes. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni kocha ambaye tayari amesha prove Tanzania kwamba yeye si tu kocha wa kawaida, ni kocha mwenye daraja kubwa. Daraja kubwa. Unajua kuna makocha inawezekana wako.
Chake, yani kuna idadi ya makocha, kuna ile top ya makocha ukiwataja lazima na yeye utamweka huko.
Ukitaja makocha wanne sasa hivi Bongo bora, Mwalini lazima awepo kwenye list. Kama unabisha hapa tutaje.
Mtu aanze kutaja.
Wa kwanza Mwalini, wengine utawatafuta.
Sawa. Hiyo nilijua lazima utamweka namba 1.
Oh, of course, yeah.
Ukiacha mchezo huu kuchezwa dakika 90 kwenye pitch, lakini pia mchezo huu unachezwa na nyinyi maafisa habari. Ahmed Ally pamoja na wewe Chukuchuku. Pengine ni kitu gani ambacho unamwambia Ahmed Ally ajipange nacho? Manake kuna kabla ya mchezo na baada ya mchezo. Kuna mmoja anakimbiaga baada ya mechi.
Juzi nimemwona anawaambia mashabiki waombe msamaha. Wakawa wanaomba msamaha. Sijui chama samahani. Sijui nani samahani. Jumamosi pia anaweza akashikuta wanaomba tena msamaha.
Anamwomba msamaha ni za Jumamosi.
Sijui, ila wataombana tena msamaha.
Wao kwa wao.
Wao kwenyewe. Wao wenyewe watakao samahani, samahani, samahani. Jumamosi inaweza ikatokea.
Au akawaomba nyinyi msamaha.
Sisi hatujui, lakini Jumamosi waje uwanjani. Watakuta kile ambacho sisi tumekiandaa.
Chukuchuku, wape neno wana Kino Boys, kama ambavyo mnajiita vijana wa Kinondoni, watarajie nini?
Kino Boys.
Kino Boys.
Kino Boys. Kino Boys. Kino Boys. Kikubwa ni mchezo wetu dhidi ya Simba, mashabiki wanatakiwa waje. Kikubwa viingilio ni rafiki kabisa. 5,000 kwa mzunguko, VIP ni 10,000. Kwa mapema pale mpaka saa 6 mageti yatakuwa yako wazi. Watu waje kwa wingi kuja kuangalia mpira mzuri. Mpira hautakuwa tu mpira, utakuwa mzuri mno. KMC sisi tuna enjoy kucheza. Sisi kwetu matokeo sio issue. Performance ndio issue.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Kila la heri.
Nashukuru sana.
Asante. Bwana mtazamaji, huyo ni Khalid Chukuchuku, afisa habari wa klabu ya KMC wana Kino Boys, akizungumzia timu yake maandalizi kuelekea mchezo wao na Simba Sports Club siku ya Jumamosi, ni majira yale ya saa 10. Tutakutana pale Azam Complex Chamazi kwenda kushuhudia kabumbu hili. Nasema hivi, wapenda gozi la ng'ombe wote tunakutana Chamazi siku hiyo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.